Yes, bwana, kwanza mimi nitakukera na nitakukera zaidi. Alafu tulichokuwa tunakisubiri kwa hamu na kwa muda mrefu sasa kimetimia. Tuko na Idris Kitaa. Idris, inakuwaje?
Kama kawaida ndugu yangu.
Sana mzee wangu.
Mambo pambe, mambo meupe, mambo maresh. Ni siku nzuri, siku tamu kabisa. Watoto wa sasa tunasema kwamba kama mdangaji basi kapata bwana. Ushanifahamu vizuri.
Bwana, kwanza mimi nichukue fursa hii kukukaribisha sana. Karibu sana Wasafi mzee wangu.
Asante sana, asante sana kwa mapokezi ambayo nimepata. Hakika Wasafi nimepokelewa kama mwanafamilia, nimepokelewa kama ndugu na nimeona upendo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa dhati ya moyo wangu, mapokezi ni mazito na asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Hai bwana, safi sana. Tulikuwa tunasubiri sana kwa na tulikuwa tuna hashtag ambayo inaenda kwenye mitandao. Nitakukera, nitakukera, na ni kitu ambacho kime take headlines sana kwa muda mrefu, kwa kipindi kifupi. Hem, tuambie hii nitakukera dhumuni lake ilikuwa ni nini sasa? Tuweke wazi sasa hivi.
E bana, nitakukera kwa sisi ambao tunaishi mtaani. Unajua Mchaga, kuna mtu ambaye wewe unafanya maisha yako, wewe unaishi kutegemea maisha yako wewe mwenyewe, unaaso kivyako, unakula bata kivyako, unavaa nguo kivyako, lakini kuna mtu tu anakuchukia bila sababu za msingi. Akikuona tu Mchaga anakereka, yani mtu tu anaumia kwamba umelipa kodi mtu anateseka, umepata gari mtu anateseka, umenunua kitanda pia watu wanateseka, umeme umenunua nyumbani watu wanateseka, wanakereka. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anachukia maisha ya mwezie, kama ulikuwa unamkera kipindi cha nyuma, safari hii basi anakerekwa zaidi. Ndio ile maana yake kwamba nitakukera zaidi. Kwa kama vipi, jiandae. Kama ulikuwa unakereka na maisha yangu, unakereka na nini, jiandae, tafuta malimao ya kutosha, kwa sababu yajayo yanafurahisha.
Idris tunamfahamu kwenye vipindi sana vya masuala ya mwambao mwambao, masuala ya pwani pwani. This time Idris ametuandalia nini Wasafi FM na kipindi chake kitakuwa kinaitwaje? Hivyo.
Moto ni ule ule, moto ule ule wa Kiswahili, moto wa kimwambao, mwendo wa kifedhuli kama kawaida. Mzigo unaitwa mashamsham. Mashamsham ni kitu ambacho kimejaa vitu vingi vizuri vizuri, vitu vitamu vitamu. Kwa hiyo kwenye mashamsham tegemeeni mambo mazuri, sinia kubwa, umbea wa kutosha, mtaa mambo ya kutosha, kudabuana wa kutosha, kusemana semana, majungu ndo kwake, na ndio maana tutakerana zaidi ndugu yangu.
Bwana, nashukuru sana Idris.
Asante sana.